Hello, mambo vipi mdau na mtazamaji? Ni mimi Mr. Sam tena ndani ya mjengo hapa. Sasa mdau na mtazamaji, ni kwamba katika moja kati ya video zilizopita, wakati kipindi tunaendelea katika utengenezaji wa website, nilikuambia kwamba kuna njia za kuweza kuingiza pesa kupitia website ambazo ni pamoja na matangazo kama ambavyo unaweza kuona hapa juu, lakini pia na matangazo mengine ambayo nilikuonyesha kama haya hapa. Sasa njia ya matangazo ambayo nilikwambia ambayo ninakushauri kuweza kuyaweka ni matangazo ya Adsterra. Matangazo ya Adsterra ni matangazo ambayo unaweza kuweka kwenye website yako muda wowote. Yaani hata kama umetengeneza website leo, unaweza ukajiunga na Adsterra na ukaweza kuanza kuweka matangazo leo leo. Sawa? Sasa unafanyaje ili kusudi kuweza kujiunga? Kuna link nimekuwekea kwenye description hapo, link ya Adsterra ambayo ukiingia utaweza kujiunga. Na ili ujiunge, wakati ukigusa hiyo link itakuleta sehemu hii hapa. Ikishakuleta sehemu hii hapa, inabidi uanze ku sign up. Utabonyeza sign up. Mimi nina account lakini itabidi ni sign up pia ili kusudi niweze kukufundisha na wewe. Ukija hapa kuna ukibonyeza sign up itakuleta hapa kwenye as an advertiser, as a publisher. Wewe itabidi uje kwenye as a publisher hapa, kwa sababu wewe unataka wewe ni mchapishaji wa machapisho, kwa hiyo unataka kuwa unasambaza zile link na yale matangazo kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo utagusa as publisher. Ukishagusa itakuleta hapa. Ikishakuleta hapo utaweka email yako. Sasa mimi ngoja niweke email hii ambayo sijaitumia. Then utaweka full name. Let's say nitumie hivi. Then utakuja login, jina ambalo unataka kuwa unalitumia, unataka utumie jina gani? Okay, value should be trimmed. Okay. Hapa jina nitatumia Mr. Sam kwenye login and supported. Okay, hawahitaji kuweka space. Unsupported character use hiyo hapa. Then nitakuja kuweka password, labda niweke password should contain 8 characters. Sawa, inahitaji wewe umeweka, then au utaweka suggest strong password, labda kwa mfano hapa amenipa hii hapa, nitaweka hiyo, then hiyo hiyo. Sasa hata sijaikariri. Anyway, ngoja ni copy kama ilivyo. Unakuja kuiweka tena kwenye okay, unaweka mara moja. Then utakuja kwenye aina nani unataka ujumbe wao wanakutumiaje ujumbe wanapotaka kutumia ujumbe. Hapo kwenye message utachagua hii sijui ICQ, Spy, Telegram, WhatsApp au Facebook. Hapa sasa ya kuchagua ya haraka haraka either WhatsApp au WeChat au Facebook. Then message account utaweka namba ya simu ambayo unataka wao wanakutumia. Kwa mfano mimi 255, then 7, sawa, utaweka hapa. Then utaweka method, njia ya malipo ambayo utataka wakutumie, utaweka bank transfer. Then njia ya malipo ambayo utataka kuwa unapokelea hela. Then utakuja uta sign up. Ukisign up watakwambia sehemu ambayo bado ina shida, value should be a same string. Okay. Okay. Yaani natakiwa ukimaliza kuandika jina mwishoni huku usiweke space, kwa hiyo inabidi space uitoe. Hiyo ndio ilikuwa inafelisha. Okay, then utakuja ku sign up. Baada ya ku sign up, ila jamani password niliyoweka hiyo sikumbuki. Hiyo password nimeiweka lakini login is already. Hii jina login name limeshatumika. Yaani hivi inatakiwa uweke login ambayo haijatumika. Sasa ngoja tuseme labda Mr. Sam. Ngoja tuone kama itakubali underscore TZ. Ngoja tuone underscore kama itakubali kwenye hizo alama, maana kuna alama ambazo hazikubaliki. Login is already. Okay. Sawa. Hii naona kama itakubali. Then email is already. Email Mbona majanga, sina hakika kama hii email nimeshaitumia, lakini anyway, ngoja tuangalie email nyingine ambayo sijaitumia. Hii sijaitumia. Sasa kama wanasema nimeshaitumia basi watakuwa wanafanya kama Google nani AdSense wanaotumia email zote. Okay. Anasema confirm your email. Sawa. Maana kuna email ambayo nimetumiwa hapo, natakiwa ni confirm. Natakiwa ni confirm ili kusudi niweze kuingia. Sasa hapo wakati ambao inasubiri kuconfirm imenipeleka kwenye akaunti yangu nyingine ile ya awali. Okay? Anyway, sasa ukishakuwa wewe umemaliza pale utaconfirm. Baada ya kuconfirm utakuja, ngoja turudi hapa nikuonyeshe. Baada ya kuwa umemaliza kuconfirm, mimi sita confirm hii email. Baada ya kuconfirm ukimaliza utakuja hapa, utakuja kwenye login sasa. Baada ya sign up utakuja kwenye login, then as publisher. Baada ya hapo utaingiza email au username ile uliyoiweka. Hakikisha unakumbuka vizuri kama umeandika kwa herufi kubwa au ndogo, email au username then password. Baada ya hapo utaingia. Sawa. Sasa kwa mimi tayari hapa nakuwa tayari nimeshaingia. Kwa hiyo nitakachokifanya baada ya hapa, hatua inayofuata itabidi niweze kukuonyesha sasa kipengele cha kutengeneza app. Hapo ukiangalia mimi kuna app ambazo nimeshaziandika hapa website, then tutakuja tuta add website. Ngoja tuangalie website ya kutumia, website moja ya kutumia hapa. Utakuja utatafuta website yako ambayo unataka kuitumia. Sasa mimi na website nyingi hapa, sasa sijui nitumie ipi. Anyway, ngoja tuangalie. Ngoja tutumie hii hapa ya affiliate marketing. Sawa. Nitakuja huku kwenye blogger, nichague account nataka kuitumia. Nitakuja kwenye email ya hapa, nitashuka, nataka nitumie hii hapa ya affiliate marketing. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kucopy link yake. Nitacopy link yake ili kusudi ndo nikaipaste kule. View blog ili nipate link, then nitagusa hapa ni copy link. Baada ya hapo nitarudi huku kwenye Adsterra. Nikisharudi, okay, tulikuwa kwenye add app. Kwa hiyo ukifika huko ni vizuri ufike ukiwa tayari umesha copy link ya application yako ya website yako, kusudi ukifika tu ufike na kupaste link. Okay. Kwa hiyo nikishafika hapa, wewe kwa mara ya kwanza hautakuta website kama ambavyo nazikuta mimi. Wewe ukifika tu utakuta pako patupu, pako plain. Lakini huku pembeni utakuta kama hivi. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utachagua upande ambao ni wa website, alafu huku sasa utakuja kuangalia kwenye add new website. Kwa mfano hapa juu add website utaigusa. Kisha gusa hiyo add website, utashuka hapa ambapo utakuja kuletewa sehemu ya kuadd. Kama kuna ambazo umeshatengeneza ina maana zitakuwepo hapo. Okay, baada ya hapo utakuja hapo utaandika website, itabidi hapa uweke link kwenye website. Nitapaste, weka link ambayo iko vizuri. Kama ni hii hapa, utakuja utahakikisha hivi vya mwisho unavitoa, ibaki ya mwisho hiyo .com. Sawa. Baada ya hapo utakuja utachagua website yako ni kwa ajili ya nini. Hapa kwenye website category ni kwa ajili ya nini, itabidi hapo ueleze hapo ni kwa ajili ya nini. Kuna sehemu hapo social sijui nini, sports streaming, MP3, then utachagua yoyote hapo. Baada ya hapo sasa utakuja kuchagua ad unit. Sawa. Kwenye kuchagua ad unit unaweza ukachagua hii Popunda, hii ndio ya kwanza, Lakini hii ndo ambayo inatengeneza pesa nyingi kuliko yoyote hapa kati ya hizi. Kwa hiyo labda tutaanza kuchagua hii, lakini unaweza ukaona unatengeneza, unaweza ukatengeneza zote ukazitengenezea, leo utakuja add. Sawa. Baada ya hapo utakuja we are reviewing your website, please wait after 1 to 3 minutes. Okay, sawa, got it. Kwa hiyo baada ya hapa sasa kitakachofuata, application yetu na I mean website yetu ni hii hapa ambayo imeandika hapa Sam Online Shopping tz.blogspot.com. Kwa hiyo hii tutakuja kuiangalia sasa kwenye video nyingine, tutakuja kuangalia ile ad unit baada ya kuwa tayari imeshakamilika, na tutakuja kuanza sasa kuweka ile hayo matangazo kwenye nini? Kwenye website yetu. Alafu baada ya kuwa tumeyaweka sasa, kuna kitu kingine ambacho nitakuja kukusisitiza ili kusudi uweze kuelewa sasa namna gani ambavyo unatakiwa kufanya kuweka matangazo kwa usahihi ili kusudi uweze kwenda vizuri. Asante, uwe na wakati mwema. Mimi naitwa Mr. Sam na hii ni SAM Shop Zone.